Support Gachagua. Unakuja Amerika, unataka kustaki president, unataka kutumia mlango ya nyumba upitie kwa senator wapeleke kiti ati tusipewe nafasi kama NATO, nguvu kama Kenya ya kuangalia ulimwengu NATO. Unataka tupokonywe hiyo sababu ya Ruto, ati sababu upendi Ruto unataka tusinyanganywe, amini tunyanganywe vile Biden alitupea. Biden alitupea sababu ya roho safi. Msichana yangu ameserve Biden government, nimemweka hapa chini. My third daughter, a graduate from Howard University. Howard University penye former vice president alisomea, the lady mwenye aligombea kiti America. Yaani unataka Kenya ionekane, unataka kutunyang'anya hiyo powers tumepewa na Biden sababu ya hasira yako, sababu ya ubinafsi yako. Huyu ni mtu aina gani wa Kenya? Tuulize ukweli. Huyu Gachagua ni mtu aina gani? Ni mtu kumbavu aina gani? Alitunyang'anywe NATO powers tumepewa kubwa. President mwenyewe hata kama umpendi amekufuta kazi. Tumepewa powers kama wa Kenya na the former President Biden, powers kubwa sisi kama wa Kenya, Afrika mzima. Umekuja hapa and you are a foreigner. A foreigner, your visa can be revoked. Tukiripoti wewe unakuwa revoked. Uko hapa visiting, visa yake inaweza kuwa revoked. Umekaa America more than 30 years. Gachagua ni mtu aina gani? Sichaona hivi. Yaani Gachagua hupendi Kenya, nchi yetu, our country, our own country. America tumekaa sisi ni wageni. Our home is Kenya. Kenya ndio nchi yetu. Hata kama mlikosana na Ruto alikufuta kazi, you can't go that far ati unataka umetafuta maseneta waende kwa Senate ati tutolewe kwa NATO. NATO ambayo tumepewa nafasi kubwa Afrika mzima. NATO ati upendi Kenya. Sichaona mtu kumbavu mavi mavi kama huyu Mkikuyu, na niseme Mkikuyu hata kama nimeoa Mkikuyu, mavi kama Gachagua. Sichaona mtu sura mbaya kama nyani, sura mbaya. Yaani unataka tunyang'anywe. Wewe upendi Kenya, uko hapa umepewa visa ya kuja Amerika, lakini sasa ni vitina, unatafuta namna kuharibia wa Kenya. Hata ile visa Obama alipea wa Kenya, of all countries in the world, ni Kenya tu tunapewa 5 years. 5 years sababu ya huyu Mjaluo, sababu ya Obama. The only country inapewa 5 years visa. Ukienda embassy unapewa 5 years ya kukaa America. 5 years. Nchi ingine ni 1 year 3 months. Only Obama, sababu anapenda Kenya, sababu Obama baba yake ni Mjaluo na ni Mkenya. Sasa hiyo yote unataka kutoa sababu ya hasira, alafu tuanze kuchunguzwa Amerika nini, alafu hiyo Obama alitupea itolewe. Wakenya instead ya kupeka 5 years ya kukaa Amerika ikuwe 1 month, 3 months, 1 year. Hakuna ulimwengu mzima inapewa 5 years, ni sisi kwa Kenya sababu ya Obama, sababu ya hasira ya mtu anaitwa Gachagua wa Masiasi, sababu ni kumbavu ya mtu afikiria, anafikiria tu matako ya bibi yake na matako yake, sababu anafikiria matako yake, matako ya bibi yake, sababu anafikiria vitu mbaya. Anataka sisi wa Kenya, wale watoto wetu wanataka kuja Amerika, anataka kuharibia wa Kenya, anaripoti Kenya itolewe maneno ya NATO, yaani ile nguvu tumepewa na Biden, yaani itolewe Kenya isikue karibu, sababu ya hasira yake. Huyu ni mtu gani? Kama wewe ni Mkenya unapenda Kenya, kama wewe ni mtu unapenda nchi yetu, kwa nini unasema one term? Kwa nini unasema Gachagua? Gachagua Ni mtu mbaya, hapendi Kenya. Yaani ile mtu hata most of the Americans wananiuliza, "This guy is dangerous to Kenyan people, to the Kenyan community." Yaani hapendi Kenya. Sababu alifutwa Kenya, analeta mambo mingi ati tutolewe NATO, tulipewa na Biden. Mtoto yangu watatu anafanya kazi huko. Mtoto wangu watatu, mimi mwenyewe nimesomesha watoto from the first one, wamesoma sana, wamesoma na nashukuru Mungu. Temple University, Rutgers University, Howard University na Harvard University. Yaani watoto wamesoma, nimesomesha kuliko mtu yote. Ukuje hapo uniite Choice, mimi nimesomesha watoto kuliko mtu yote Kenya mzima. Mimi mwenyewe Kassim Joy kuliko mtu yote, awe president, awe deputy president, awe Uhuru Kenyatta, awe Raila Odinga, awe Kenyatta, awe Uhuru Kenyatta, yeye mwenyewe penye amesomea ni mimi tu Kenya mzima. Saa zingine nishukuru. Yaani Gachagua, unataka Kenya itolewe kwa NATO yenye former president Biden ametupea nguvu kama sisi wa Kenya, tutolewe sababu ya siasa yako, sababu ya ukumbavu yako, sababu ya sura yako mbaya, sababu ya umavi yako, sababu ya vile unaangalia. Yaani unataka tutolewe sisi wa Kenya. We love Kenyans. Nimetoka kwetu Kisii, nimeoa sister yako huko Mukurweini, Akikuyu, sina ukabila, lakini hupendi Kenya. Sijaona mtu kumbavu Kenya mzima mwenye hapendi nchi yake. Saa zingine siasa ya Kenya unaacha, lakini Kenya number one. Kenya yetu ikuwe number one. Kabila zetu zote, hata kama tumetofautiana kisiasa, Kenya number one, Wakenya number one, kila mtu number one, Wakikuyu number one, Wajaluo number one, Waluhya number one, Wakisii number one, Wamasai number one, Wadigo number one, Wagiriama number one. Yaani kila mtu, sisi ni Wakenya, tujipende. Hata kama kuna makosa, unafunga macho unasema makosa iko, lakini sisi ni Wakenya na tunajipenda na tupendane. Gachagua hana hiyo roho, anataka kutuharibia ati amefika Amerika. Amerika tumekaa siku mingi. Gachagua, ona msichana yangu nimeposti White House, Oval Office, mtu yote hata president hawezi kanyaga huko. Yaani wewe Gachagua unataka kutuharibia sisi wa Kenya, ati tutolewe NATO. Wewe ni mtu aina gani? Wewe ni shetani. Afadhali ukufe uache Kenya. Afadhali ukufe kifo mbaya na uache Kenya. Sisi ni wa Kenya. Rais ametutetea, Biden akatupenda, Obama akatupenda, tumepewa opportunity, tunakaa huko Afrika mzima, sisi ndio namba moja, tuko NATO. NATO, NATO. Tuko na nguvu, tunakaa kwa hiyo kikao ya ulimwengu, superpowers, sisi wa Kenya. Sasa hutaki sisi tukae huko sababu ya siasa yako mbaya, sababu ya ukumbavu yako, sababu ya umavi yako, sababu ya sura yako mbaya. Gachagua, sijaona hivi, sijaona mtu kumbavu ulimwengu mzima mwenye hapendi Kenya. Sijaona takataka ya mtu ambaye hapendi nchi yake. Yaani Gachagua, tutolewe. Rais amekuja sababu ya Obama, sababu ya Biden alikuwa vice president, saa hii akakuwa president, ametuweka nafasi kubwa sisi kama Wakenya. Yaani.